Kama ambavyo nimeendelea kuzungumza kupitia vyombo vya habari kwamba tamasha letu, tamasha la kuombea uchaguzi ilikuwa lifanyike hapa Dar es Salaam tarehe 23, lakini tumeliahirisha kama ambavyo nilivyosema. Na tamasha hilo kwamba litafanyika tarehe 6 mwezi wa 9 pale pale katika ule uwanja wa Uhuru. Na utaratibu wetu ni ule ule kwamba tamasha hilo halina kiingilio, itakuwa ni tamasha la bure bure bure. Wewe ni kuchukua familia yako na kuja nayo katika tamasha hilo la kuombea uchaguzi litakalofanyika tarehe 6 mwezi wa 9. Yaani tarehe 6 mwezi wa 9, siku ya Jumapili katika ule uwanja wa Uhuru. Wamekuwepo wako waimbaji mbalimbali ambao tumewatangaza, na kama mnavyoona leo tunaye Rose Muhando, na alikuja kwa ajili ya tamasha, lakini tumeahirisha, sasa itabidi arudi. Kwa hiyo tamasha tumeahirisha, la itafanyika tarehe 6. Waimbaji ni wale wale. Waimbaji ni wale wale kama ambavyo tumetangaza katika vyombo vya habari, na tarehe itakuwa ni tarehe 6. Eneo ni lile lile, uwanja wa Uhuru, na hakuna kiingilio, ni bure. Nataka niwaambie Watanzania wajiandae kwa tamasha kubwa, tamasha la kihistoria. Kama mnavyojua, Msama Promotions haijafanya matamasha muda mrefu. Sasa tunaletea tamasha la kuombea uchaguzi. Tunaanzia na hapa mkoa wa Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni mno katika tamasha hilo, itakuwa tamasha zuri. Karibuni sana.
Jina langu ni lile lile Rose Muhando, sijawahi kubadilisha. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii nzuri ya leo. Ni kweli tulikuwa tumeandaa tamasha la kuombea uchaguzi wa viongozi wa nchi yetu, lakini tamasha hilo limeahirishwa mpaka tarehe 6 mwezi wa 9, na kama mnavyoniona nitakuwepo. Washa moto kama moto, moto juu ya fire kama kawaida yangu. Hakuna kupoa, hakuna kulala. Maana Mungu pia ninayemwabudu na kumtumikia yeye hajawahi kulala wala hajawahi kusinzia. Mimi nawezaje kulala? Na tunawezaje kulala katikati ya wimbi hili la uchaguzi? Kwa hiyo tutakuwa na hilo tamasha tarehe 6 kwa ajili ya kuisimika madhabahu yetu ya kiongozi wetu ambaye atakuwa rais wa nchi yetu kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo nitakuwepo. Tafanya vizuri sana, nimejipanga vizuri kama kawaida yangu. Tanzania, naomba tu hapa naongea kila mtu anisikilize. Waimbaji wote tumejipanga vizuri. Unajua kila mtu, nchi ni ya kwetu, si ndio? Viongozi ni wa kwetu. Kwa hiyo kila mwimbaji anajua kwa nini anakuwepo pale na anajua nini anachokuja kukifanya, na ni haki yetu tena ni wajibu wetu kuhakikisha tunafanya vizuri. Kwa hiyo kila mtu anayempenda mwimbaji yule anajua huyu nampenda, akiwepo basi naomba aje. Tuna Christina Shusho na waimbaji wengine wengi ambao wametangaziwa awali, Boniface Mwaitege na wengine wako wengi sana. Kwa hiyo Pendo Nkone mama yetu pia atakuwepo. Kwa hiyo watu wote wa Tanzania wote naomba wajitokeze. Tamasha ni bure, hakuna kiingilio. Kila mmoja aje aseme neno kwa ajili ya nchi yetu. Ale kamata pindo la Yesu shikilia. Ale kamata pindo shikilia.